Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu afya sasa inashinikiza KEMSA kuharakisha mageuzi yatakayofanikisha mpango wa huduma za afya kwa wote.
Us to discuss the challenges of what
Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya afya ya bunge, Daktari James Nyikal, KEMSA inafaa kuhakikisha dawa zinawasilishwa katika hospitali za umma kwa wakati ufaao. Hata hivyo, kuna changamoto.
They also have had a problem because before they had very many warehouses, and now they have rationalized the operations and they have closed over 20 of the warehouses they had, and the information they give us, they have saved up to 200 million shillings a month that they were using for that.
Afisa mkuu mtendaji Terry Kiunge amesema KEMSA kwa sasa inakabiliwa na kesi 8 mahakamani, ikiwemo ile inayopinga wafanyikazi kufutwa.
A lot still needs to be done, and we are fully committed to doing it, and we are very happy that the Health Committee has offered us their 100% support in helping us figure out how to get the challenges overcome.
If we are going to achieve universal health cover, the biggest issue in health provision is the provision of health products, that is drugs and technologies. Those are things like equipment, and it is KEMSA who is responsible for making that available to the counties.
Wakati huo huo, KEMSA imehakikishia umma kuwa dawa zinazoletwa katika soko la Kenya zinakidhi viwango vinavyohitajika vya ubora na usalama kwa afya binadamu. Faith Anyula, K24, saa 1.